Ifute na kutupa kwenye dustbin.
Hivi dokta, hamna dawa nyingine mfano kama hii hali ikishaisha afu unazimisha mipango yote izime kabisa, yani isifanye kazi tena?
Kwa nini?
Nadhani hiyo section kwenye maisha yangu sihitaji tena, ishanilizisha sana.
Sasa tatizo unaweza kuwa mlokole, mkeo asiwe mlokole, inakuwaje?
Asi ndio nasema unazimisha, yani unazimisha huo mpango kabisa, kwa sababu hata hii changamoto mimi inanikuta mimi nilikuwa niko Marekani, japo miaka ya nyuma niliwahi kupima, ilikuwa kama masiara, nikawa nahisi kama wamekosea. Kwa hiyo nikaja kwenda Marekani, nilikuwa nafanya kazi kule, kwa hiyo nikaja kupata kihoma tu ikanipitia pitia hiyo, kuja kupima na vipimo, naambiwa bwana jamaa umewaka.
Lakini damu kama hii yako unaweza ukalaumu watu wengi sana. Hii damu inahitaji ufundi fulani. Kwanza ni nyepesi. Damu za namna hii huwa zinasumbua.
Zinasumbua kupona.
Zinasumbua kwenye vitu vingi tu. Sio inasambaa, alafu inakuwa mbichi, yani zile cells zake sio madhubuti. Kwa mfano hivi kipimo tulichokipata hivi, inabidi kuna kitu nitakuelekeza utumie, ndio unaweza ukapata negative nzuri. Yaani kudumu kwenye negative.
Kwa hiyo sasa kuisha kabisa hivi inakuwa haiwezekani.
Unawaza nini? Mbona unazungumza kitu ambacho sicho ninachokuambia? Nimesema hivi. Kwanza leo ni siku ya ngapi tukianza tu?
Siku ya pili, wiki ya pili.
Wiki ya pili. Ni bahati wiki ya pili kupata hivi kwa damu kama hii yako. Nitakuelekeza, acha tupime wiki ya tatu. Tumepata majibu mazuri, lakini kwa damu jinsi ilivyo huwa ina tabia ya kubadilika badilika, lakini hasa huwa ni nyepesi mithili ya kitu kibichi. Nitakuelekeza kitu cha kufanya. Ukidumu nacho hicho huwezi kuwa na HIV tena. Jumatatu kama hiyo nikumbushe.
Oh. Kwa nikaendelea na dozi kama kawaida.
Sema unywe ya moto, jitahidi hata kama itakukera unywe ya moto, usinywe sio ya moto.
Kwa hiyo nasubiria kidogo inapokuwa ndo nakuwa nakunywa, lakini sio ya baridi kabisa. Au inatakiwa ya moto kabisa.
Jitahidi unywe ya moto. Hii damu ina changamoto.
Hii ya kwenye kopo kama ile hapa.